MTENJE. Vipi?
Inakuwaje mwanangu? Kama kaa, mishe vipi? Upo? Bwana ito. Fresh lakini. Haina noma mwanangu.
MTENJE, Yanga wamevunja rekodi yako bwana.
Oe, inakuwaje mwanangu? Kama kaa.
Yanga wamevunja rekodi yako.
Fresh. Rekodi gani?
Ya umefungwa mabao mengi leo.
Hajavunja rekodi, hawezi kuvunja rekodi.
Kwa nini? Bwana MTENJE Albano huyo. Baada ya kufungwa hapo jana akisema hajawahi akiwa uwanjani kufungwa na magoli mengi, lakini leo tunamuona amefungwa na huyo kama unavyomwona hapo amepepea. MTENJE Albano Jumaa ameingia kwenye chuma mapema kabisa. Sana na kiungo wa Fountain Gate Football Club Kulandana. Mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Kama kawa. Hongera sana.
Da, asante, asante sana.
Unajua sana mpira. Mashabiki wengi wameonekana kuvutiwa na wewe, utulivu wako, pasi nyingi umepiga sahihi. Kitu gani ambacho wewe mwenyewe binafsi mmepoteza kwa magoli mengi, kwanza pole, lakini wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unajiambia nini? Manake muda mwingi wa mchezo ulikuwa umecheza kwa utulivu mkubwa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Pili, tumepoteza, kila mtu kaona. Ukubwa ndio umeamua mechi ya leo, ila kwa uwanjani nadhani kila mtu kaona. Ila kwa binafsi mimi mechi hii ina maana kubwa sana kwangu, ndio maana nilikuwa nacheza kwa kujituma, kwa juhudi zote, kwa sababu hakuna mechi nyingine zaidi ya hii ambayo ya kuonekanika na Watanzania na viongozi wa mpira kwa ujumla, kwa sababu mechi inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe toka mechi kabla haijaanza nilikuwa najiwekea nia kuwa nipambane, nicheze, kwa sababu siwezi jua nje yuko nani.
Kwa kulandana mechi ya Yanga ndio umeona ndio mechi pekee ambayo inaweza kukupa ugali wewe.
Zipo mechi kama tatu kwenye ligi yetu, hakuna ubisha, hakuna mtoto atakayebisha Simba, Yanga, Azam, ndio mechi za mchezaji kucheza kuonekana. Hizi zingine mtu anajiaminisha tu.
Leo mlipotea wapi? Maanake jana baadhi ya wachezaji wenu walisema bwana wao hawajawahi kufungwa goli nyingi wakiwa ndani na Young Africans, nadhani ulikuwepo. Hiyo imewapa ugumu au kuwatia hasira Yanga?
Amna matokeo tu, kwa sababu sisi wenyewe tumekuja uwanjani tusifungwe, lakini imetokea. Ndio maana hapo mwanzo nikasema kwa ukubwa ndio umeamua mechi ya leo, kwa sababu sisi mechi zetu zote tulizocheza hakuna mechi tulizozidiwa zaidi tu hizi mechi kubwa. Kwa hiyo tutarudi katika uwanja wa mazoezi pamoja na mwalimu wetu, atatuelekeza tujue tupambane kwa michezo inayofuata ili tunusuru kushuka daraja.
Ni askari.
Ndio. Koplo.
Kama ikitokea sasa hizi kwenda hizi vilabu vikubwa hivi itakuwaje? Haitakuwa changamoto?
Hamna changamoto kwa sababu hata kina Ibra Bacca wote wapo, wametokea huko huko na mimi mwenyewe nimetokea huko huko. Kikubwa timu wanaonihitaji iende tu kwa uongozi wangu wa Fountain Gate. Fountain Gate wataenda JKU, basi hakuna kitakachoshindikana.
Kiungo gani ambaye wewe anakuvutia zaidi ukiachana na wewe mwenyewe kwa namna ambavyo anacheza?
Nampenda sana Fei.
Fei. Fei ana kitu gani special tofauti na wachezaji wengine?
Anajiamini akiwa uwanjani, mtulivu, alafu anapenda kufanya vitu kwa usahihi. Kwa hiyo mimi navutiwa siku moja na mimi niwe kama yeye, yani ninatamani niwe nafanya vitu vya usahihi uwanjani.
Shukrani.
Haya, asante.
Hivi ndugu yangu, pole kwa matokeo.
Poa. Asante sana.
Kuna mmepoteza kwa mabao 5-0. Ni mengi. Shida ilikuwa wapi?
Da, kweli. Da. Yaani tumefanya makosa. Tumecheza mpira, tumefanya makosa. Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tukifanya makosa wanatumia ile makosa tunayofanya, wameweza kutuadhibu kwa goli nyingi.
Bao la mwisho lile la Mzize unalisindikiza mpaka kule, baada kule beki mwenzako akawa anakuongelesha kama namna ambavyo makosa yalitokea, lakini ukageuka ukaendelea kuondoka mbele ukumsikiliza tu, yani wewe hujaongea chochote. Ilikuwa nini pale?
Communication tumebaina mimi na yeye kwa sababu yeye ndo ametoka katika nafasi yake pale kwamba mimi aniambie tu. Kwa hiyo sijakata tamaa, nimefukuzia mpira, bahati mbaya nimeukosa, imekuwa goli.
Unadhani ni sababu gani kubwa ambayo imepelekea lenyewe kupoteza mchezo kwa namna ambavyo umefuatilia dakika 90?
Makosa. Makosa, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo tukifanya makosa wanatuadhibu pale pale. Kwa hiyo tumefanya makosa kipindi cha mwanzo, tumefanya tena makosa, hajaweza wametuadhibu Yanga. Tumepoteza mchezo.
Bwana vipi, tunaona watu wamekupokea, walikuwa wanakupiga piga makofi pale.
Wamenipokea kama mchezaji, ni kama mchezaji tu wa kawaida.
Wewe unarudi Singida ama unabaki hapa hapa
Hapa hapa wapi?
Dar es Salaam?
Kama nilivyokuambia kwamba uongozi, hilo jambo la uongozi. Kwa hiyo wakija mimi siwezi kukataa ofa, wakija nitamalizana nao, tutaenda kufanya kazi.
Shukrani.
Asante sana.
Shukrani na kiungo wa Fountain Gate Football Club Kulandana. Mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Kama kawa. Hongera sana.
Da, asante, asante sana.
Unajua sana mpira. Mashabiki wengi wameonekana kuvutiwa na wewe, utulivu wako, pasi nyingi umepiga sahihi. Kitu gani ambacho wewe mwenyewe binafsi mmepoteza kwa magoli mengi, kwanza pole, lakini wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unajiambia nini? Manake muda mwingi wa mchezo ulikuwa umecheza kwa utulivu mkubwa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Pili, tumepoteza, kila mtu kaona.
Ukubwa ndio umeamua mechi ya leo, ila kwa uwanjani nadhani kila mtu kaona. Ila kwa binafsi mimi mechi hii ina maana kubwa sana kwangu, ndio maana nilikuwa nacheza kwa kujituma, kwa juhudi zote, kwa sababu hakuna mechi nyingine zaidi ya hii ambayo ya kuonekanika na Watanzania na viongozi wa mpira kwa ujumla, kwa sababu mechi inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe toka mechi kabla haijaanza nilikuwa najiwekea nia kuwa nipambane, nicheze, kwa sababu siwezi jua nje yuko nani.
Kwa kulandana mechi ya Yanga ndio umeona ndio mechi pekee ambayo inaweza kukupa ugali wewe.
Zipo mechi kama tatu kwenye ligi yetu, hakuna ubisha, hakuna mtoto atakayebisha Simba, Yanga, Azam, ndio mechi za mchezaji kucheza kuonekana. Hizi zingine mtu anajiaminisha tu.
Leo mlipotea wapi? Maanake jana baadhi ya wachezaji wenu walisema bwana wao hawajawahi kufungwa goli nyingi wakiwa ndani na Young Africans. Nadhani ulikuwepo. Hiyo imewapa ugumu au kuwatia hasira Yanga?
Amna matokeo tu, kwa sababu sisi wenyewe tumekuja uwanjani tusifungwe, lakini imetokea. Ndio maana hapo mwanzo nikasema kwa ukubwa ndio umeamua mechi ya leo, kwa sababu sisi mechi zetu zote tulizocheza hakuna mechi tulizozidiwa zaidi tu hizi mechi kubwa. Kwa hiyo tutarudi katika uwanja wa mazoezi pamoja na mwalimu wetu, atatuelekeza tujue tupambane kwa michezo inayofuata ili tunusuru kushuka daraja.
Ni askari.
Ndio. Koplo.
Kama ikitokea sasa hizi kwenda hizi vilabu vikubwa hivi itakuwaje? Haitakuwa changamoto?
Hamna changamoto kwa sababu hata kina Ibra Bacca wote wapo wametokea huko huko na mimi mwenyewe nimetokea huko huko. Kikubwa timu wanaonihitaji iende tu kwa uongozi wangu wa Fountain Gate. Fountain Gate wataenda JKU, basi hakuna kitakachoshindikana.
Kiungo gani ambaye wewe anakuvutia zaidi ukiachana na wewe mwenyewe kwa namna ambavyo anacheza?
Nampenda sana Fei.
Fei. Fei ana kitu gani special tofauti na wachezaji wengine?
Anajiamini akiwa uwanjani, mtulivu, alafu anapenda kufanya vitu kwa usahihi. Kwa hiyo mimi navutiwa siku moja na mimi niwe kama yeye, yani ninatamani niwe nafanya vitu vya usahihi uwanjani.
Shukrani.
Haya, asante.
Ndugu yangu.
Poa.
Pole kwa matokeo.
Asante sana.
Kuna mmepoteza kwa mabao 5-0. Ni mengi. Shida ilikuwa wapi?
Da, kweli. Da. Yaani tumefanya makosa. Tumecheza mpira, tumefanya makosa. Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tukifanya makosa wanatumia ile makosa tunayofanya, wameweza kutuadhibu kwa goli nyingi.
Bao la mwisho lile la Mzize unalisindikiza mpaka kule, baada kule beki mwenzako akawa anakuongelesha kama namna ambavyo makosa yalitokea, lakini ukageuka ukaendelea kuondoka mbele kumsikiliza tu, yani wewe hujaongea chochote. Ilikuwa nini pale?
Communication tumebaina mimi na yeye kwa sababu yeye ndo ametoka katika nafasi yake pale kwamba mimi anambie tu. Kwa hiyo sijakata tamaa, nimefukuzia mpira, bahati mbaya nimeukosa, imekuwa goli.
Unadhani ni sababu gani kubwa ambayo imepelekea lenyewe kupoteza mchezo kwa namna ambavyo umefuatilia dakika 90?
Makosa kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo tukifanya makosa wanatuadhibu pale pale. Kwa hiyo tumefanya makosa kipindi cha mwanzo, tumefanya tena makosa, hajaweza wametuadhibu Yanga. Tumepoteza mchezo.
Bwana vipi, tunaona watu wamekupokea, walikuwa wanakupiga piga makofi pale.
Wamenipokea kama mchezaji, ni kama mchezaji tu wa kawaida.
Wewe unarudi Singida ama unabaki hapa hapa
Hapa hapa wapi?
Dar es Salaam?
Kama nilivyokuambia kwamba uongozi, hilo jambo la uongozi. Kwa hiyo wakija mimi siwezi kukataa ofa, wakija nitamalizana nao, tutaenda kufanya kazi.
Shukrani.
Asante sana.